Sasa na mimi niko tayari kuweza kuchanja chanjo ya Uviko.
Leo mkuu wa wilaya ya Mbogwe amezindua rasmi kampeni ya uhamasishaji uchanjwaji katika wilaya hii. Kampeni hiyo itaambatana na elimu na pia mpango wa kupita nyumba kwa nyumba katika kuhakikisha kila mtu katika wilaya hii anapata chanjo. Wasafi Media tumefika kwenye kituo hichi cha Masumbwe na kushuhudia utitiri wa wananchi ambao wamejitokeza kupata chanjo. Wananchi wengi ambao wameongea na Wasafi Media leo wameonyesha dhamira ya dhati kabisa na wako tayari kupata hii chanjo ya Uviko 19 na pia wako tayari kuwaelimisha watu wengine na kuhamasisha waje wapate chanjo.
Kwa ajili maambukizo ya korona, nimeona nije nijikinge. Wanakuwa na wasiwasi wa kuja kuchanja, wana wasiwasi na dawa kwamba labda zitawazuru wengine, mawazo mbalimbali ya watu ambao yanawafanya wawe na wasiwasi. Wengine wanasema wanakichanjwa labda watakufa.
Wewe leo unawaambiaje wananchi?
Mimi nawashauri tu tuchanje, maana ambao wameleta dawa sio wajinga wa kusema kwamba watu waje watu waangamize.
Laurent Rushoke.
Nini kimekushawishi kuja kuchanja leo?
Ni kulinda afya yangu pamoja na familia yangu na jamii kwa jumla. Mimi nafikiri hawajapata elimu ya kutosha, inahitajika waelimishwe ili waweze kujua umuhimu wa chanjo.
Majina naitwa Halid Abdu Komolola, ndo diwani wa kata ya Masumbwe, kata ya mjini. Mimi nadhani nyinyi waandishi wa habari mmeona mkuu wetu wa wilaya ametengeneza kitu ambacho ni cha kuigwa kwa wilaya yetu hii ya Mbogwe. Kwa hapa Masumbwe watu wamehamasika kwa kasi. Tunaona watu walika mbalimbali, mabibi, mababu zetu na vijana wanachanjwa tena kwa hiari kabisa.
Wile Luhangija ni mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Geita. Ndugu wananchi wa mkoa wa Geita, napenda kuwathibitishia kwamba toka tumeanza kutoa huduma za chanjo katika mkoa wa Geita mpaka sasa angalau kuna ongezeko na mwitikio mkubwa wa wananchi katika mapokeo ya chanjo. Tumeweza kufanya mafunzo kwa watoa huduma katika vituo vyetu vyote 156 na leo tuko katika halmashauri ya Mbogwe. Tumeweza kufanya uzinduzi wa chanjo hii na tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Wananchi wameweza kuelewa umuhimu wa kupata chanjo na sasa wanaendelea kupatiwa huduma ya chanjo. Takribani kwa sasa tuna 12% ya wananchi wote walioweza kupatiwa chanjo katika mkoa wetu wa Geita. Hivyo tunaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la huduma ya chanjo katika mkoa wetu. Wananchi, nipende kuendelea kuwasisitiza mjitokeze kwa wingi ili muweze kupatiwa huduma hii ya chanjo. Chanjo yetu ni salama kabisa na chanjo inatukinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Kutoka hapa kwenye kliniki ya mama na mtoto iliyopo kata ya Masumbwe wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, ambapo leo mkuu wa wilaya ya Mbogwe Charles Kabeo amezindua kampeni rasmi ya uhamasishaji wa wakazi wa wilaya ya Mbogwe kupata chanjo Uviko 19. Mimi naitwa Edson Mtanga wa Wasafi Media.